على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، قال الله تبارك وتعالى: يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. Ya ahla alkitab, enyi watu mliokuwa kitabu. Na wale waliokuwa kitabu hapa wanakusudiwa Mayahudi na Manasara, japo aya kana kwamba inawagusa zaidi Manasara, lakini inapozungumza ahlul kitab yuradu bihi alyahudu wan-nasara, wanakusudiwa Mayahudi na Manasara, hao ndio ahlul kitab. Japo aya yetu hii inawagusa sana Manasara Kristo, maana kwamba wanaigusa aya hii inaigusa sana Injili ambayo aliyoteremshiwa mtume wetu Isa ibn Maryam pamoja na watu wake. Ya ahla alkitab, enyi watu mliokuwa kitabu, maana ya ahla alinjili, enyi watu wa Injili. La taghalu fi dinikum, msipetuke mipaka katika dini yenu. La taghalu fi dinikum, msipetuke mipaka katika dini yenu, bimaana la tatajawazu al-i'tiqad al-haq fi dinikum, msivuke mipaka katika ile itikadi ya haki katika dini yenu, bimaana kwamba msiitakidi itikadi ambazo si za sawa, si za haki, msifanye hilo. Na mipaka ya Allah ni zile maharimu, yale makatazo yake, yale mambo yake ambayo Allah tabaraka wa taala aliyoyaharamisha, ile ndiyo hududullah. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yataadda hudud Allahi faqad dhalama nafsa, na yoyote atakayepetuka mipaka ya Allah tabaraka wa taala faqad dhalama nafsa, bas hakika ameidhulumu nafsi yake. Kwa hiyo at-taaddi bihududi llahi tabia kama katika madhambi makubwa haya, si katika sifa ya Muislamu kuvuka mipaka ya Allah. Katika nyingine Allah anasema, wa tilka hududullahi fala ta'taduha, hiyo ni mipaka ya Allah, basi msipetuke mipaka hiyo. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, na wala msiseme juu ya Allah isipokuwa maneno ya kweli. Wala taqulu ala Allahi, na wala msiseme juu ya Allah illa alhaq, ila maneno ya haki, manake maneno ya sawa. Nini maana haya maneno haya? Maana maneno haya Allah tabarak wa taala ni kuwapa tahadhari na kuwakataza manaswara kuto kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala, kumjalia kwamba Allah ana mke, kumjalia Allah kwamba ana watoto. Manake si maneno ya haki, haya ni maneno ya batil. Bimaana fala taj'alu lahu sahibatan wala walada, msimjalie Allah tabaraka wa taala mke wala mtoto. Manake maneno haya huwa wanayasema manasara, lakini si maneno ya haki, si maneno ya sawa. Ndio maana Allah anawaambia wala taqulu ala Allahi illa alhaq, na wala msiseme juu ya Allah ila maneno ya sawa, maneno ya haki, na sio maneno ya batil, kama vile kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na mtoto, kumsingizia Allah tabaraka wa taala kuwa na mke, kusema kwamba Isa ibn Maryam ni mtoto wa Allah. Haya yote si katika maneno ya haki. Innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah, hakika hapana vingine, almasih, yule masihi yule Isa ibn Maryam ni Isa mwana wa Maryam. Rasulullah ni mtume wa Allah, arsalahu Allah bilhaq, bimaana amempeleka ya Allah tabaraka wa taala na haki, maana amempeleka na Injili. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na ni tamko lake alilolitupa tamko hilo kwa mama Maryam, wa ruhun minhu, na ni roho itokao kwake Allah tabaraka. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na ni tamko lake Allah alilolitupa aliloliweka tamko hilo kwa mama Maryam, wa ruhun minhu, na ni roho itokao kwake, bimaana wa khalaqahu bikalimati allati, na Allah amemuumba Isa kwa lile tamko ambalo arsala biha Jibril ila Maryam, alilipeleka tamko hilo Jibril kwa Maryam. Jibril yeye ndio aliotuma na Allah tabaraka wa taala akaenda kwa mama Maryam. Ahlul ilm wanasema alikwenda kumpuzia katika zile sehemu zake za shingo, sehemu za humu zile alimpuzia. Na ahlul ilm wanasema pumzi ile ilikwenda moja kwa moja mpaka katika sehemu ya siri ya kasuku la uzazi. Sawa, ndio ikawa ni sababu ya kupatikana mtoto Isa. Na Jibril alimwendea katika sura ya mwanadamu aliyo mzuri kabisa, fatamathala laha basharan sawiya, manake akajifananisha kwake yeye basharan, na mtu kijana sawia, manake aliyokuwa sawa, manake aliyotimia. Mpaka Maryam akasema inni a'udhu birrahmani mink, ika mimi najilinda kwa Allah mwingi wa rehema kutokana na wewe, in kunta taqiya, maana in kunta taqiya, ikiwa wewe ni mwenye kumwogopa Allah usinisogelee, usisogelee maeneo haya. Kumbe hajui azungumza na nani, kumbe anazungumza na malaika, ni katika raisul malaika, tunafika katika maeneo yale. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na neno lake Allah alilolitupa, bi maana aliloliweka kwa kupitia Jibril kwa Maryam. Wa hiya qawluhu kun, na neno lenyewe ni lile neno lake Allah pale aliposema tu kun fakana, ikawa. Wa ruhun minhu, na ni roho itokao kwake. Wa hiya nafkhatun min Allah ta'ala, ni ule mpulizo kutoka kwa Allah tabarak wa taala kwa kupitia nani? Jibril alipuliza pumzi yake. Sawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi, tukapuzia sisi katika sehemu zake, katika sehemu zake zile za jaid. Sawa. Fanafakhna fihi min ruhina, sio aiyo, roho yetu tukapuzia pale, maana ile pumzi yetu. Faaminu billahi wa rusuli, basi muaminini Allah na mitume yake yote. Bimaana fasaddiqu, basi sadikisheni bi anna Allaha wahidun wa aslimu la, kwamba Allah ni mmoja na jisalimisheni kwake yeye. Faaminu billahi wa rusuli, basi muaminini Allah na mitume wake. Wala taqulu thalatha, na wala msiseme waungu watatu. Wala taqulu thalatha, na wala msiseme waungu ni watatu. Imana kwamba Isa, mamake Isa na Allah kushirikiana wote. Ndio wale wanasema roho baba na roho mwana, au sio bwana? Tayeb, haya ni maneno ya kikafiri, masha kalimatun tadullu ala al-kufr. Hili ni neno ambalo linafahamisha moja kwa moja juu ya ukafiri wa mwenye kusema matamko kama haya. Wala taqulu thalathatun, na wala msiseme waungu ni watatu. Sema neno hayo, yani mkamfanya kwamba Allah na Isa mwenyewe na mamake Isa wote kuwa ni waungu, wanashirikiana na Allah subhanahu wa ta'ala. Sema neno hayo. Intahu khairan lakum, komeni kusema maneno hayo, ni kheri kwenu nyinyi. Intahu, komeni kusema maneno haya, khairan lakum, itakuwa bora kwenu nyinyi.
Manake acheni kuyasema maneno haya, ay intahu an hadhihi almaqala, acheni kusema maneno haya, khairan lakum, itakuwa ni bora kwenu nyinyi, mimma antum alayhi, kutokana na yale ambayo mliokuwa nayo nyinyi. Innama Allahu ilahun wahid, hakika hapana vingine, Allah ni mola mmoja. Innama Allahu ilahun wahid, hakika hapana vingine, Allah ni mola mmoja, bimaana ilahun wahid subhanahu, subhanahu, kutakasika kwake Allah, an yakuna lahu walad, kuwa kwake yeye, kuwa ana yeye mtoto, ametakasika na hilo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema lam yalid wa lam yulad. Lam yalid, kuzaa, bimaana hana mtoto Allah, wala hana mke, walam yulad, wala hajazaliwa, bimaana wala hana baba wala mama. Subhana, kutakasika kwake, an yakuna lahu walad, kuwa ana yeye mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika na hilo. Na haya ndio alikuwa ni katika maneno mabaya ambayo wanaoyasema Mayahudi na Manasara kwa ya kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala katika hili, na mpaka washirikina pia. Washirikina pia walikuwa wanamnasibishia Allah na mtoto, wanasema kwamba almalaikatu banatullah, kwamba malaika ni mabinti wa Allah. Allahu almusta'an. Kwa nafikia tu wanasema ndio kama haya, ni itikadi za kafiri hizi. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni zake yeye Allah vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi, viko ndani ya ufalme wake. Wakafa billahi wakila, na anatosha Allah kuwa shahidi, maana anatosha Allah kuwa shahidi kwa hayo mnaoyasema. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vya Allah vyote vinavyopatikana katika mbingu na huko mbinguni huko, vyote vilivyokuwa mbinguni huko kwa ndani ya milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma fi al-ardh, na vinavyopatikana katika ardhi vyote ni katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafa billahi wakila, anatosha Allah kuwa wakili, manake kuwa shahidi. Lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah, hatochukia almasih ambaye ni Isa, an yakuna abdan lillahi, kuwa ni mja wa Allah, hatochukia hilo. Wala almalaikatu almuqarrabun, na wala wale malaika wenye kukurubishwa na Allah pia hawatochukia hilo. Yani Isa umwite kama ni abdullah, achukie? Hawezi kuchukia, sababu ndio sifa yake, ndio sifa yake. Lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah, hatochukia abadan yule masihi an yakuna abdan lillahi, kuwa ni mja wa Allah, hatochukia hilo. Si mwenyewe ndo alivyosema Maryam mama yake Ummu Isa alipokwenda kwa jamaa zake, hali ya kuwa ni mtoto Isa, hali ya kuwa ni mtoto mchanga kabisa, jamaa zake wakashangaa, wakamwambiaje? Ya ukhta Harun, ewe dadake Harun, ma kana abuki mraa saw, hakuwa babako ni mtu muovu, mtu mbaya. Wama kanat ummuki baghiya, na wala hakuwa mama yako ni mwenye kufanya machafu. Baghiya bimaana fahishatan. Faasharat ilayhi, mama Maryam akamwashiria kwa ule mtoto kwamba ulizeni hapa, huyu ndo atakapeni habari zote. Qalu, akasema kaifa nukallim man kana fil mahdi sabiyan, vipi tutamsemesha yule ambaye yupo katika lezi hali ya kuwa ni mtoto mdogo kabisa. Almahd manake ni ile lezi, kitanda kile cha mtoto mdogo ambaye anacholazwa. Faqala, akasema inni abdullah, mimi ni mja wa Allah. Tamko la kwanza alilotamka kuwaeleza wale watu wa Maryam ni kuthibitisha kwamba yeye ni mja. Sasa vipi atachukia katika sifa kama hii wakati yeye mwenyewe ameithibitisha kwa watu wake? Inni abdullahi atani alkitab waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu Wausani bisalati wazakati ma dumtu hayyan wa barran biwalidati, mpaka mwisho wa aya. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema lan yastankifa almasihu, hatochukia Masih ambaye ni Isa ibn Maryam, an yakuna abdan lillah, kuwa ni mja wa Allah, sifa hii haichukii. Wala almalaikatu almuqarrabun, wala wale malaika nao wenye kukurubishwa na Allah pia hawatochukia sifa hii hata siku moja. Min aliqrari bilubudiyati lillahi ta'ala, katika kule kuthibitisha ule ubudia, ule utumwa kwa Allah tabaraka wa taala, hilo hawezi kulikataa na kuchukia. Waman yastankif an ibadatihi, na yoyote atakayechukia kumwabudu kwake Allah, wayastakbir, na akajivuna, bimaana akatakabbar, fasayahshuruhum ilayhi jamia, basi atawakusanya wao kwake yeye Allah wote, yaumul qiyama, siku ya kiyama hiyo atawakusanya mahali pamoja. Waman yastankif an ibadatihi, na yoyote atakayechukia kumwabudu kwake, maanake kumwabudu Allah akalichukia hili, wayastakbir, na akatakabbar, iko sawa, wayastakbir, na akatakabbar, fasayahshuruhum ilayhi jamia, basi atawakusanya wao kwake yeye wote. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanya yeye yaumul qiyama, wayafsilu bainahum, na atahukumu Allah kati yao bihukmihi aladil, kwa hukumu yake yenye uadilifu, wayujazi kullan bima yastahiq, na atamlipa Allah kila mmoja kwa kile chenye kustahili kwake yeye. Fa amma alladhina amanu wa amilu salihat, ama wale ambao walioamini na wakatenda matendo mema, fayuwaffihim ujurahum, basi atawakamilishia wao Allah malipo yao, wayaziduhum min fadlihi, na atawazidishia wao fadla zake. Manake hawa ni watu wema, watu wema hawa. Allah kila anapotaja watu wema, basi huwa lazima athibitishe kwamba yeye atawalipa yale malipo yao mema na atawazidishia fadhila zake na atawapa wao ubora, ujira uliokuwa mkubwa ambao ni pepo. Ay fa amma alladhina saddaqu billahi, ama wale ambao walimsadikisha Allah i'tiqadan wa qawlan wa amalan, kwa kuitakidi kwa maneno na kwa vitendo, wastaqamu ala shari'atihi, na wakanyooka kawa katika msimamo juu ya kuzifuata sheria zake Allah, fayuwaffihim thawaba a'malihim, Allah atawakamilishia, atawatimizia wao malipo ya matendo yao, wayaziduhum min fadlihi, na atawazidishia Allah fadla zake. Fama alladhina amanu wa amilu salihat, ama wale ambao walioamini na wakatenda matendo mema, fayuwaffihim ujurahum, bas atawakamilishia wao Allah malipo yao, ujira wao, wayaziduhum min fadlihi, na atawazidishia wao ubora wao. Wa amma alladhina stankafu, ama wale ambao wamechukia, wastakbaru, na wakatakabbar, bimaana wakajivuna, fayuadhibuhum adhaban alima, bas atawaadhibu wao adhabu yenye kutia uchungu. Wala yajiduna lahum min duni llahi waliyan wala nasira, na wala hawatoweza kuwapatia wao wasiokuwa Allah mlinzi wala mwenye kuwanusuru, hawatoweza kuwapatia. Utawatafutia wale ambao utaona kwamba hawa wanaweza kuwanusuru na kuwatetea, lakini hawatoweza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawatoweza. Wama alladhina stankafu, ama wale ambao wamechukia na wakajizuia an taati llahi, kuacha taa ya Allah, yani kule kuacha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wastakbaru, na wakatakabari an tadhalluli lahu, kuacha kule kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayuadhibuhum adhaban alima, basi atawaadhibu wao adhabu yenye kutia uchungu, muji. Wala yajiduna lahum min duni llah, na wala hawatoweza kuwapatia wao asiyekuwa Allah waliya, Yani yule mlinzi atakayewatawalia mambo yao, wala nasiran, wala mwenye kuwanusuru wao, min duni llahi, badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha nnas, enyi watu, qad jaakum burhanun min rabbikum, hakika imewajieni nyinyi hoja itokao kwa Bwana wenu. Na burhani hapa huwa rasuluna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ni mtume wetu Muhammad, ndio burhan ndio hapa. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, na tukawateremsheni nyinyi nuru mubina iliyo wazi. Na makusudio ya nuru hapa huwa alquranu alkarim, ni Qur'ani tukufu, ndio makusudio ya nuru katika hii aya. Makusudio ya burhan huwa rasuluna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na makusudio ya nur huwa alquranu alkarim. Ya ayuha nnas, enyi watu, qad jaakum burhanun min rabbikum, hakika imewajilieni nyinyi hoja itokayo kwa Bwana wenu. Bimaana ya ayuha nnas, enyi watu, qad jaakum burhanun min rabbikum, hakika imewajilieni nyinyi hoja itokayo kwa Bwana wenu. Wa huwa rasuluna Muhammadun, nayo ni mtume wetu Muhammad. Wama jaa bihi min albayinat, na yale ambayo aliokuja nayo min albayinat walhujaj alqati'a, miongoni mwa ubainifu uliokuwa wazi na hoja zenye kukata kabisa. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, na tukawateremsheni nyinyi nuru yenye kuweka wazi kila kitu. Wa huwa alquranu alkarim, nao ni Qur'ani tukufu. Fa amma alladhina amanu billahi, ama wale ambao waliomwamini Allah, wa'tasamu bihi, na wakashikamana naye, wa'tasamu bihi, na wakakamatana naye, fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu, bas atawaingiza wao katika rehma itokao kwake, wa fadl na fadla, wayahdihim ilayhi siratan mustaqima, na atawaongoa wao kwake yeye katika njia iliyonyooka. Hivi ndivyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala. Fama alladhina amanu billahi, ama wale ambao waliomwamini Allah i'tiqadan wa qawlan wa amala, wa'tasamu bihi, na wakakamatana naye, binnuri alladhi unzila ilayhi, kwa hiyo Qur'ani ambayo imeteremshwa kwake yeye, kwa wao yani. Fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu, bas atawaingiza wao katika rehma itakayokuwa wao, wa hiya aljanna, nao ni pepo, wa fadlin, na nyongeza, maanake na fadla sawa. Wayahdihim ilayhi siratan mustaqima, na atawaongoa wao kwake yeye Allah katika njia iliyonyooka. Hidayah hapa ikiwa na maana at-tawfiq, kule kuwafikishwa katika njia iliyonyooka ambayo ni njia ya Uislamu. Yastaftunaka kulillahu yuftikum fil kalala, wanakutaka fatwa ewe Muhammad, sema Allahu yuftikum fil kalala, Allah atawapeni fatwa nyinyi kuhusiana na mkiwa. Nadhani hizi ni aya katika zile ayatul mawarith. Katika mwanzo sura hii nimeweza kuzizungumza aya hizi, na mwishoni mwa aya hii, mwa sura hii pia vile vile tunamalizia na mambo ya mirathi. Sawa, sasa tunagusia ilmu ya mirathi, na hii ni kutokana na ule umuhimu wa elimu hii, miongoni mwa katika zile elimu ambao muhimu mno talibu ilmu kuweza kujifunza na kuzifahamu, ilmu ya mirathi. Sawa, lazima ilmu ya mirathi ujifunze, na kujifunza ilmu ya mirathi ni faradhu, ni faradhu, wala sio mandubu wala mubaha, ni faradhu, ni wajibu kusoma elimu hii. Wala elimu hii haina watu maalum. Sasa kuna watu wengine waweza wakajitisha kwamba hana iwezapi elimu ile, elimu ile na wenyewe, kuna wenyewe. Na ukisema kwamba elimu hii na wenyewe, bidi tupe dalili min alkitabi wa sunna. Sawa, unatakiwa wewe mwenyewe ni kujipinda tu. Man jadda wajada wa man hasada zaraa, au man zaraa hasada.
Yastaftunaka, wanakutaka fatwa wewe Muhammad, bimaana yasalunaka ya Muhammad, wanakuuliza wewe Muhammad, an hukmi mirathi alkalala, kuhusiana na hukumu ya kurithi yule kalala. Sawa, yani bimaana yule mjane yule, maanake yule mkiwa. Wa huwa naye mamata, ni yule aliyokufa, walaisa lahu waladun wala walid, na hapana kwake yeye mtoto wala mzazi. Hana mtoto wala hana mzazi, hana mtoto yoyote, yeye ni wa kike au wa kiume, wala hana mzazi katika wale wazazi wake wawili, anaitwa mkiwa lugha ya Kiswahili. Qulillahu yuftikum fil kalala, sema Muhammad, bimaana waambie wao Muhammad, Allahu Allah yuftikum, atawapeni fatwa nyinyi fil kalala, kuhusiana na huyo mkiwa. Inimruun halaka laisa lahu waladun, ikiwa mtu amekufa hapana kwake yeye mtoto, walahu ukhtun, na ana yeye dada, na dada na hapa ni dada baba mmoja mama mmoja, dada baba mmoja. Falaha nisfu, ana huyo dada nusu ya mali. Na miongoni mwa mafungu ya ukhtu iwe ni ukhtu shaqiqa au ukhtu liab, sawa. Miongoni mwa mafungu yao ni kupata nusu ya mali, ima apate nusu ya mali ukhtu shaqiqa atapata nusu ya mali, ukhtu liab atapata nusu ya mali ikiwa ni mmoja. Walaysa laha mu'assib, na wala hapana yeye yule wa kumfungasha, manake akhuha, ndugu yake. Au atapata thuluthi mbili ya mali ikiwa manake ni kuanzia wawili, ukhtu shaqiq au ukhtu liab. Tuko sawa? Au vile vile anaweza kuja kurithi asaba, manake asabatu bilghair, na hii ikiwa kwamba ana ndugu yake, manake kakake ambaye ni akhuha, manake akhu shaqiq, ni pamoja lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Au huyu huyu ukhtu shaqiqa au ukhtu liab anaweza kuja kurithi asabatu maa al-ghayr, ikiwa kwamba kuna yeye na wale mabinti wa kike, kama zinavyosema kaida za kifaraid, al-akhawatu maa al-banati asaba, madada pamoja na wale mabinti wanapokusanyika wale, hapa pana asaba, wanarithi asaba, bimaana binti anachukua farad, alafu ukht anachukua baki asaba, ambayo asaba hii inaitwa asabatu bil asabatu maa al-ghayr, manake ni asaba pamoja na huyo mwingine. Uko sawa? Kwa hiyo hapa Allah tabaraka wa taala anataja mafungu, na ukhtu anakusudiwa hapa ni ukhtu shaqiqa au ukhtu liab, si ukhtu li ummi. Kwa sawa mashekhe? Sawa. In imru'un halaka laysa lahu walad, ikiwa mtu amekufa, bimaana in halaka mru'un halaka. Kwa sawa? Mru hapa ni fa'il li fi'li al-mahdhuf yufassiruhum ma ba'dahu. Kwa sawa? Huwezi kumfanya mubtada hata siku moja. Sio kaja na irabu zako bora mwenyewe umetia mfukoni kwa kuja nazo kwa moyo stoe. Sababu kuna irabu nyingine ziko ndani ya mifuko. Alafu na zile irabu za kujitilia mwanga. Umeulizwa maswali irabu zimekushinda, kwambia tope la mbali ngoja nitie irabu tu ndio nalia. Sasa kaamua tie irabu yako unajua wewe mwenyewe. Sasa si irabu za mifukoni hizi, irabu za vitabuni. Hii ni fa'il, sio mubtada mashekhe. Tara. Iko sawa? Mashekhe uko nje mwanaelewa, lakini si kama mwasinzia tu. Kwa mtu yakini. Ni mruun halaka, ikiwa mtu amekufa, ni maana mata, laisa lahu walad, hapana kwake yeye mtoto, maanake hana yeye mtoto yote. Na neno walad yutlaqu ala almudhakkar walmuannath, hadha nafahamika hiyo. Walahu ukhtun, ana yeye dada, maanake ukhtun shaqiqa au ukhtun liab, falaha nisfu, ana huyo dada nusu ya mali, ma tarak, ile mali ambayo aliyoacha na ndugu yake. Wa huwa, na huyo ndugu yake huyo, yarithuha, atamrithi huyo dada yake, In lam yakun laha walad, kama hana yeye mtoto yoyote atamrithi nini? Baq. Ndio maana kuja hakuja fungwa, hicho kilichobaki ndo atamrithi yeye. Hapa manake amekufa nani? Kaka. Lakini kaka yule hana mtoto, manake huyu dada yake ambaye ni mmoja atachukua nusu ya mali. Lakini kama kafa dada alafu dada kama hana mtoto, huyu kaka anachukua mali yote, anakuwa ni baki asaba, asabatu bin nafs. Sawa mashekhe hapo. Fa in kanat ithnatayn, na ikiwa ni zaidi ya wawili hao madada. Fa in kanat ithnatayn, na ikiwa ni zaidi ya wawili hao dada, maanake kuanzia wawili watatu, sawa. Falahuma thuluthani mimma tarak, basi wana wao thuluthi mbili ya mali, mimma tarak, katika ile mali ambayo ameiwacha yule marehemu. Maana amekufa alafu kaacha madada zake wawili, wanachukua thuluthi mbili, itakaobaki wataangaliwa hawa waliobaki. Sawa, bi maana kwamba mtu labda amekufa kaacha dada, kama kaacha dada zake wawili, au sio bwana? Alafu kaacha na babu yake, dada atachukua thuluthi zao mbili, kitakachobaki huko ndachukua ubabu. Manake masala tafsiri kwenye tatu tu, au masemaji mashaka. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa, Allah anasema na wakiwa ni ndugu wanaume na wanawake. Na ndugu anakusudiwa hapa mashika zangu ni ndugu baba mmoja mama mmoja, ndugu baba mmoja. Kwa vizuri hapo ya sio kaja na tafsiri yako katia paka ndugu mama mmoja. Hawa ndugu mama mmoja wana hukumu zao katika mirathi. Hawa ndugu mama mmoja hawa wana hukumu zao katika mirathi. Sawa? Alafu hukumu zao kuna baadhi ya wakati huwa zinatofautiana na zile kaida za kifaraidhi. Kwa vizuri hapo eh? Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa, na ikiwa ni ndugu baba mmoja mama mmoja, baba mmoja tu, rijalan wanaume, wa nisaa na wanawake. Tuko sawa? Falidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, basi na apewe huyo mwanamume mmoja mfano wa fungu la wanawake wawili. Na hii ndio aya inayothibitisha masala ya asaba. Haikutajwa fungu hapo, manake hao watarithi katika njia ya uasaba. Manake kuna wake na wanaume, wanaume wawili, mke mmoja. Sawa? Ha? Asl masala ngapi hapo? Haya, tuanzeni kazi. Ngapi? Ngapi sasa? Tano. Somo wawili, nne hizo. Sababu za kifaraidhi. Huyu mmoja manake mmoja kama moja, tano. Tampa mbili, tampa mbili, labda moja huyu. Manake asl masala tunaangalia adadu ruus. Ndio asl masala tuitwa humo. Tuko sawa? Haya. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa, na ikiwa ni ndugu wanaume na wanawake, bi maana wamechanganyika. Tuko sawa? Falidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, bas ana mwanamume mmoja mfano wa fungu la wanawake wawili. Maana mwanamume atachukua mbili, mke atachukua moja. Na hapa ndio imeleta gogoro. Oh, Uislamu umemdhulumu mwanamke, kwa nini mwanamume achukue mbili, mwanamke achukue moja? Sasa mbona mwasema Uislamu tu? Mbona katika jahilia alikuwa mke apewi? Mbona msemi hii jamani? Katika jahilia alikuwa mke apewi kabisa. Mbona hamkaa mkajijadili hili, mkaletea mjadala? Mbona Uislamu umempa moja mwanamke? Katika jahilia alikuwa hapewi chochote. Mbona mzungumzi katika masala ya ndoa kwamba mume atoa mahari, aitokee kwamba mke naye akampa mahari huyo? Ili mbona hamlisemi? Mbona katika masala ya kuachana mke anapewa mut'atu talaq, mwanamume apewi? Mbona hamyasemi haya?
Lakum kaifa tahkumun. Yubayinu Allahu lakum an tadillu, anabainisha Allah kwenu nyinyi ili msipotee, manake mtapotea bure. Wallahu bikulli shay'in alim, Allah kwa kila kitu ni mjuzi, imana anakijua. Yubayinu Allahu lakum, anabainisha Allah kwenu nyinyi, anabainisha nini? Qismata almawarith, ugavi wa mirathi, wa hukma alkalala, na vile vile anaweka vile vile uwazi hukumu ya kalala, kiwa an tadillu bimaana lialla tadillu ala alhaq an alhaqi, ili sio mkapotea mkaiwacha haki, fi amri almawarith, katika mambo ya mirathi. Kwa maana Allah tabaraka wa taala mirathi yeye mwenyewe kawatawalia wenyewe, hii mali hii watu wadhulumiana bure, kama yeye mwenyewe Allah agawe mirathi, huwa ape hiki ape hiki ape hiki, alafu haya gawaneni kazi kwenu. Wallahu bikulli shay'in alim, Allah kwa kila kitu ni mjuzi. Alim biawaqib al-umur, Allah ni mjuzi kwa mwisho wa majambo. Wama fiha min alkhairi liibadihi, na yale ambayo yanapatikana ndani yake katika kheri kwa waja wake. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa